Na bado mnaendelea hapa kusema 10 bila break, ati two term. Mimi ninawaambia, the reason why we are saying one term is because we know this government is incorrigible. It cannot help Kenyans in any way. Hii maneno ya KBB walikuwa wanasema 10 bila break. Kuna dada yetu mmoja ameangalia hiyo KBB vizuri, akaona hii sio 10 bila break, hii ni kuzurura bila break. Sasa wale wa KBB msiwache, shikilia hapo hapo, kuzurura bila break. Mimi nilikuwa natarajia kwamba ukiona rais ana host watu State House, he's hosting people who can help him handle the problem Kenyans are facing. Sijawahi kusikia Rais Ruto amehost architects pale State House kukaa chini na kujadili vile wata handle the problem of interconnectivity in Nairobi. Sijawahi kumsikia akikaa chini na economists wamwambie vile uchumi itaendeshwa. Even farmers, hata veterinary doctors hajawahi. Every time he's meeting people waendee development. Unaendea development State House na constitution ya 2010. Kweli wewe unajielewa? Budget mzima ile barabara unasema, kuna barabara moja sana Rais William Ruto anapenda sana kuitaja akienda Western. Hapa Navakholo mpaka Musikoma. Alisema hivi akiitisha kura. Alikuwa anaeleza vile serikali ya Uhuru Kenyatta imefanya kazi. Ati before handshake ikuje, Rais Uhuru Kenyatta achanganyikiwe, tumeweza kujenga barabara hapa Western kutoka hapa Navakholo mpaka Musikoma kilomita 15. Saa hiyo anaongea, convoy yake iko kwa hiyo barabara ya Navakholo na Musikoma na iko na mara. Na anasema tumeweka lami kilomita 15. It is the same road he goes to tell people that he will build. We are living in a country where the president's word means nothing. Ati akikwambia kesho ni Thursday, lazima uulizie around confirm kama kweli kesho ni Thursday. Because juzi tu aliwaambia hapa Nairobi River before December hii yenye imepita, mutakuwa sasa mnaogelea, mna swim, mnavua samaki na mnaendesha hadi michezo za boat racing Nairobi River. Hii Nairobi River imebadilika mahali, na bado mnaendelea hapa kusema 10 bila break, ati two term. Mimi ninawaambia, the reason why we are saying one term is because we know this government is incorrigible. It cannot help Kenyans in any way. Nimeangalia budget estimates. Nikaangalia nikaona very critical areas have not been covered. Areas that concern you and me. Wakati unakosa funding ya critical illness, kuna watu wanaendanga dialysis 2 times in a week. Kuna watu lazima aende dawa kila wiki because he has a condition he cannot survive without drugs. Wakati una move pharmaceutical products from zero rated to exempt. You know, when you zero rate a product, it means that the taxes imposed on that product can be returned to the manufacturer. Wakati unaiweka kwa exempt, it means he cannot ask for a refund of the taxes, so he will put it on the consumer. So kutakuwa na negative knock effect at the consumer level. Who are the consumers of these things? Ni mimi na wewe. Ukiangalia farm inputs pia zinaenda kuongezeka. Ukiangalia magari ndogo ndogo hizi zinatubeba hapa na Uber, bei inaenda kuongezeka. It means that ile fare umekuwa ukilipa kwa Uber, for example, kutoka Kitengela mpaka Nairobi 680, sasa unaenda kulipa 750.
At the end of the day, it revolves around money. That farm products are going to increase in price. Wanajifanyanga wajanja ati hawezi simama. Farm products zinaenda kuincrease. Dawa inaenda kuincrease. When it comes to education, wametoa pesa ya mitihani na invigilation, which means the parent will have to go back to their pockets, which will make students drop out of school because you cannot afford. Ukiangalia everything, basic consumable goods kama mkate, maziwa, saa hii ukienda kununua hii ya Long Life ni 65. After this finance bill becomes an act, you will be buying at 75. So kama wewe unanunuaga paketi tatu daily, you will have to add 30 shillings on that. Na sisi tukikuja hapa kusema, wengine wanasema ni propaganda, oh, sijui nini. The problem of this country is uchumi. The rest are just tag along. The president is showing dictatorial tendencies because he has been unable to solve the Kenyan problem. And the Kenyan problem is access to money. The government of Kenya is illegally in the domestic market, borrowing from domestic banks at very exorbitant rates. When a government borrows money at a rate of 20%, you cannot get a loan from these banks because they have the biggest customer called the government. That makes you and me have it difficult to access credit. Kulikuwa na time bank zilikuwa zina hawk loans. Unaona desk ya Equity Bank imewekwa Gikomba katikati, wanaenda wakiuliza wale watu wanauza pale, unaweza taka loan? Sahi hakuna. Why? Because the government is borrowing heavily in the domestic market. Why don't the government get out of the domestic market and give the private sector access to credit? And the private sector will identify the gaps in the economy and they will settle it. Kama ukweli gap ya economy kwa hii nchi ni housing, the private sector will identify that. If you can access a loan, you will identify a housing problem in Bungoma, for example. Ujenge nyumba Bungoma, another person in Githunguri, another person in Othaya. At the end of the day, the whole country has solved a housing problem. Lakini serikali haiwezi kuwa inafanya kazi ambayo private sector inafaa ifanye. For example, something that is making me very furious is the housing levy. Umekuja umededuct pesa kutoka kwa wananchi, alafu hiyo pesa serikali inaenda kuinvest kwa treasury bills and bonds, alafu wanarudi wanatafuta private developer ambaye tena anakuja na pesa zake. Akishakuja wanampatia public land. Akishapewa public land, anajenga housing units on the public land, alafu anapatia serikali only 30%. Anabaki na 70 because he used his own money, he has to plow back profit, which means he will sell those houses at the prevailing market rates. Ukiangalia serikali hiyo 30% yenye imepewa inapatia watu at close to the prevailing market rates. Are we really solving the problem? Are these houses really affordable? Nilikuwa nawauliza, mtu anaishi Mukuru kwa Njenga. Nimeishi huko najua. Ile asset mingi ako nayo kwa nyumba ni mitungi. Mtu hata ajui bei ya tishu, anaendaga pale kwa choo ya Fresh Life, anapewa tishu, naenda kujisaidia. As I finish, Mr. Speaker. Alafu unampatia nyumba 9th floor. 9th floor atakuwa na service charges. Hiyo nyumba iko na lift. Itabidi alipe stima. Stima yenye analipanga Mukuru kwa Njenga, they negotiate na ule mtu amekuja kulipisha. Kwamba hapana, niko na 100. You know? Na ikikatwa anatoa hiyo waya ana hook huku kwingine. Huyo mtu kweli unaenda kumwekea token? Alipe stima ya lift, alipe maji.
Tax ni ya pipe. At the end of the day, these people will be unable to sustain that lifestyle. And what we will end up with is high-rise slums. Because utakuwa ninth floor na choo huwezi flush juu huwezi afford maji. Na ukinunua maji pale chini kwa tank, mwenye anakulipisha maji ni 10 bob mtungi. Lakini kila floor ni 9, 10 shillings, 10 shillings. It means kufikisha mtungi moja kwa nyumba ni 90 bob. Are we being realistic with the Kenyan problem?
Kuna point baba.
So, mimi I think the government should focus on making people access money, disposable income in your pocket, that you have paid all the basics, but you still have some money to spend. That is why at the end of the month, watu wenye wanafanya biashara, they don't even feel the circulation of money because the salaried people, their pay slips have been raided. But when you say this, wanasema wewe umelipwa na Wamunyoro.
Waambie tu baba.
Ukisema namna hii, wewe sijui umelipwa na nani. The next government, as I finish, Mr. Speaker, must be a government that tell us what are they coming to do differently. Because we cannot come back here and continue crying under a different president. The president who must come to tell us how to fix the economic mess. How do we deal with public debt? Because kwa hii budget tuko nayo ya 4.3 trillion, 2 trillion is going to pay debt. Our internal revenue streams ni 2.4 trillion. Tumebaki na 4 billion, 4, 4, 4, 4, is it 400 billion? 400 billion. Government operation consumes 600 billion. Salaries 400 billion. We have not talked about counties. We have not talked about SHA. We have not talked about anything. And you people still think that under this condition, one term is going to help us. That's why mimi ninawaambia na siogopi kuambia one term is a reality. It must happen. William Ruto has outlived his usefulness. We must get a new president. Wakenya, simupige makofi. Ama mnataka tuendelee kunyanyaswa? Harambee! Asante sana.